Karibu sana mwanamichezo mwenzangu, karibu ni kualike popote pale ulipo Tanzania na hata kwa nje ya mipaka ya Tanzania. Karibu sana mwanamichezo mwenzangu popote pale ulipo Tanzania. Leo ni Disemba 11 ya mwaka 2023. Karibu sana mwanamichezo mwenzangu, tukae chini, tuketi, tupeane taarifa za kimichezo ambayo yalojiri siku hii ya leo, huku na kule, siri nzito ikiendelea kuvuja na baada ya chati ya kuonekana ya kocha Abdelhak Benchikha pamoja na mshambuliaji wa klabu ya Pyramid kutoka kule nchini Misri. Kocha Abdelhak Benchikha alikuwepo kule nchini Morocco baada ya kucheza mchezo wao wa klabu bingwa barani Afrika dhidi ya Wydad Casablanca, na mchezo huo ulitamatika kwa Simba kufungwa goli 1-0 dhidi ya Wydad Casablanca. Sasa taarifa imeendelea kuwa ya siri nzito kwelikweli kuonekana kwa meseji za kocha Abdelhak Benchikha pamoja na Fiston Kalala Mayele, huku zikieleza kuhusiana na kuhitajika kwenye klabu hiyo ya Simba Fiston Kalala Mayele ili kuja kuongeza nguvu na kuongeza chachu kwenye kikosi hiko cha klabu ya Simba. Jana Pyramid walikuwa wanacheza na Mamelodi Sundowns kutoka pale Afrika ya Kusini, na cha kushangaza Fiston Kalala Mayele hakuonekana kwenye kikosi hiko cha Pyramid ambao ni mchezo wa klabu bingwa barani Afrika, na kupelekea kuleta sintofahamu nyingi kwelikweli, kwa nini Fiston Kalala Mayele hakuonekana katika mchezo huo wa klabu bingwa barani Afrika, na ikiwa yeye ni mshambuliaji tegemeo kwenye kikosi hiko cha Pyramid. Maswali yalikuwa mengi kwelikweli, kwa nini Fiston Kalala Mayele hakuonekana kwenye kikosi hiko cha Pyramid? Simba walikuwa kule nchini Morocco na sasa wako njiani kurudi nchini Tanzania kuja kuendelea na ratiba zingine, lakini cha kushangaza message na chati waliokuwa wakichati pamoja Benchikha pamoja na Fiston Kalala Mayele kwa kuzungumza maneno kadha wa kadha, anahitaji kwenda kuongeza nguvu kwenye kikosi hiko cha Simba, na mpaka hivi sasa Fiston Kalala Mayele ameweza kukubali kile ambacho anachokihitaji Abdelhak Benchikha, lakini maswali ni mengi kwelikweli kwa maana kwamba Pyramid waliweza kutoa hela ndefu kwelikweli kwenda kumsajili Fiston Kalala Mayele, na vipi leo Mayele anarejea nchini Tanzania na kuja kujiunga na watani wao baada ya kutoka kikosi cha Dar es Salaam Young African, na sasa anatarajiwa kuja kujiunga na wanalunyasi wekundu Msimbazi Simba. Maswali ni mengi. Je, Simba wapo tayari kwenda kumlipa kiasi ambacho yeye anachokihitaji? Na ukumbuke kwamba aliondoka viunga vya Jangwani kuelekea kule nchini Misri kwa hela nyingi kwelikweli, si chini ya bilioni 1.2 ambazo zilizopelekea kuondoka kwa Fiston Kalala Mayele kwenye kikosi hiko cha wananchi na kuelekea kule nchini Misri. Sasa maswali yamekuwa ni mengi kwelikweli na chati ambazo zilizoweza kuvuja ya kocha Abdelhak Benchikha pamoja na Fiston Kalala Mayele. Lengo ni kuja kuongeza nguvu, na chati hiyo ikionyesha Fiston Kalala Mayele amekubali na kile ambacho alichokisema kocha Abdelhak Benchikha, na mpaka hivi sasa Fiston Kalala Mayele yuko nchini Tanzania na yupo katika mazungumzo maalum kati ya uongozi wa Simba pamoja na Fiston Kalala Mayele, na zipo taarifa mbalimbali kutoka kwa wakala wake ama meneja wake Madam Jasmine Razak, naye pia aliweza kuposti kwenye ukurasa wake wa Twitter huku ukieleza kwa namna vile ambavyo Fiston Kalala Mayele yuko nchini Tanzania na kuja kuzungumza na klabu ya Simba. Lakini pia Jasmine Razak ambaye ni meneja wa Fiston Kalala Mayele aliweza kuposti ama kutweet kwenye ukurasa wake wa Twitter huku kieleza kwa maana kwamba Amesema kwamba yajayo yanafurahisha zaidi na tunafurahi sana kwenda kufanya kazi na klabu kubwa, lakini hakuisema hiyo klabu gani, lakini ameweka tu mstari kwa maana kwamba dash, kwa maana kwamba uweze kujiongeza wenyewe, lakini kwa message tu ambayo iliyokuwa akitweet kwenye kurasa wake wa Twitter ikieleza kwa maana kwamba wako tayari kwenda kufanya kazi na klabu kubwa nchini Tanzania. Na ukumbuke kwamba miongoni mwa klabu kubwa nchini Tanzania ni klabu mbili ambazo hawa ni watani wa jadi, Dar es Salaam Young African pamoja na klabu ya Simba. Kwa nini ameweza kuandika ujumbe huo? Lakini tusubiri na tungoje kuona. Lakini chati za kocha Benchikha pamoja na Fiston Kalala Mayele, kuna kitu ambacho kinachoenda kutokea siku za hivi karibuni. Dirisha la usajili wa dirisha dogo linafunguliwa Disemba 15 ya mwaka huu 2023 mpaka pale Januari 15 itakuwa limeshaweza kufungwa. Kwa tusubiri na tungoje kuona, lakini mpaka hivi sasa mazungumzo yanaendelea kuwa mazuri kati ya Fiston Kalala Mayele na management yake kwa jumla, wakala wake, meneja wake Jasmine Razak, wote hao wameshaweza kukutana nchini Tanzania na wako tayari kabisa kwenda kuzungumza maneno kadha wa kadha. Lakini msafara wa klabu ya Simba kutoka nchini Tanzania kuelekea kule nchini Morocco, baadhi ya viongozi wao walikuwa wengine walibaki hapa nchini Tanzania kwa kufanya mambo mawili matatu kukamilisha hili dili la Fiston Kalala Mayele. Lakini pia mchambuzi wa soka nchini Tanzania Jemedari Saidi naye pia aliposti kwenye kurasa wake wa Instagram huku ukieleza kwa maana kwamba yajayo yanafurahisha zaidi, na amesema kwamba siku za hivi karibuni kuna jambo zito litatokea nchini Tanzania na watu wengi watuweza kuamini hiki ambacho kitakachoenda kutokea. Na amemaliza kwa kusema Jemedari Saidi, tusubiri na tungoje kuona yajayo yanafurahisha zaidi, na watu wengi watakaa kimya na kujiuliza maswali mengi, kwa nini imekuwa hivi na kwa nini Fiston Kalala Mayele ameweza kuchukua maamuzi mazito kweli kweli. Lakini hiki cha kuonekana kwa chati ama message ya kocha Abdelhak Benchikha pamoja na Fiston Kalala Mayele, hapa sasa kumekuwa na majibu ya 100% kwa maana kwamba kile ambacho walichokuwa wakijiuliza Watanzania na wapenzi wa soka nchini Tanzania, kwa nini chati hii ama message walizokuwa wakichati Fiston Kalala Mayele pamoja na kocha Abdelhak Benchikha, sasa jambo linaenda kwa kweli kabisa. Ukijumlisha hilo na pia ukija kujumlisha na ujumbe wa meneja wake Jasmine Razak, kwa maana kwamba anasema yajayo anafurahisha zaidi, tunafurahi kufanya kazi na klabu kubwa nchini. Kwa hiyo hakuisema hiyo klabu, lakini ukijaribu kuunganisha doti na huku chati za Fiston Kalala Mayele pamoja na kocha Abdelhak Benchikha, kuna kitu ambacho kinaleta sintofahamu hapo. Ni swala la muda, tusubiri kile ambacho kitakachokuja kutokea, na sisi tuko tayari kabisa kukusogezea habari lolote lile ambalo litakaloweza kutokea. Kwani Fiston Mayele mwenyewe anasemaje? Kwenye kurasa wake wa Instagram wa Fiston Kalala Mayele bado hajaweza kuandika chochote, lakini tu taarifa zikielezwa kuhusiana na chati hizo zilizoweza kuvuja kati ya Fiston Kalala Mayele pamoja na kocha wa klabu ya Simba Abdelhak Benchikha. Tusubiri na tungoje kuona lipi hilo linaweza kutokea siku za hivi karibuni. Kazi yangu ni moja, kukusogezea habari popote pale ulipo Tanzania na hata ukiwa nje ya mipaka ya Tanzania. Tufollow kupitia Facebook, Twitter na Instagram. Tunapatikana kupitia Ink Media TZ, lakini vile vile utakuwa mjanja zaidi ukisubscribe kwenye YouTube channel yetu kupitia Ink Media TZ kwa habari mbalimbali za kimichezo na hata zikiwa za kiburudani zaidi. Tembelea kwenye website yetu ya www.inkmedia.co.tz kwa habari mbalimbali za kimichezo, za kiburudani, zote hapo unaweza ukakutana nazo. Bila shaka subscribe pale kwenye YouTube channel yetu ili kuwa kwanza kuweza kupata update mbalimbali, taarifa mbalimbali zinazojiri na zile ambazo zinazojiri nje ya Tanzania na ndani ya nchi ya Tanzania, utaipata hapo kwenye kurasa yako wa YouTube kupitia Ink Media TZ. Hii ni sports update ya Ink Media. Mimi naitwa Mpekuzi.com. Fiston Kalala Mayele na Abdulhaki Benchikha, siri imeweza kuvuja, chati zikiwa hadharani, na huku meneja wa Fiston Kalala Mayele amesema kwamba tunafurahi kufanya kazi na klabu kubwa nchini Tanzania. Bado hajaisema, lakini hilo linaweza ikawa ni klabu ya Simba kutokana na chati na message za kocha Abdulhaki Benchikha pamoja na Fiston Kalala Mayele inadhihirisha kabisa kuna jambo zito linaenda kutokea siku za hivi karibuni. Hii ni Ink Media, mimi naitwa Mpekuzi.com.